Saidia tufike siku ya leo. Sisi kama wachezaji wa Azam FC tumefanya mazoezi, tumetuma mpaka jana. Leo tunafanya mazoezi ya mwisho tokea mechi yetu ya kesho. Unajua kila siku tunaenda kucheza na Yanga, si mechi dogo, mechi kubwa. Yanga si timu dogo. So sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tupambane ya mechi ya kesho ile.
Asante Bruce, karibuni kwa maswali.
Nahodha, umekiri mwenyewe ni mchezo mgumu, na kwa Yanga kwako unajua kwamba ni mchezo wa kufa na kupona hasa hapo nyumbani kwako. Wachezaji kwa hivi sasa, hii liko wazi, pressure iko vipi? Wewe kama nahodha, nini mnachokizungumza sasa hivi kuhakikisha kwamba ile pressure inakuwa ni mchezo kama ambavyo naenda kukutana na mechi nyingine? Nini mnachokizungumza kambini kama nahodha?
Unajua mpira, nimesema mpira it's a pressure game. So sisi tumejiandaa kama wachezaji na hiyo Yanga nayo imejiandaa. Mechi ina pressure ya kwayo. But sisi kama wachezaji tutaingia ndani pale, tutatuma, tutafanya matokeo mazuri. Pointi tatu nizo tunatakiwa, nao wanataka pointi tatu, so tutaenda ndani pale kupambana. Mungu ndiye atajua atasaidia vipi.
Asante Bruce. Swali la pili. Swali la pili. Yes. Sogea, sogea, paza sauti.
Nahodha, tunafahamu jina linalotajwa sana katika ligi hii ni Fiston Mayele. Wewe unacheza safu ya ulinzi. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba huyu hafungi pale nyumbani na mna rekodi ya kutokufanya vizuri dhidi ya Yanga katika uwanja wa nyumbani Chamazi?
Sisi kama wachezaji hatuangalii tu huyu nani huyu nani, wote mtu tunamchukua kama kwa hivyo, na iye naye imepanga zake utanataka kufunga pale Chamazi, na sisi tumeziandaa tutaki naye afunge pale, so ile kitu itaonekana.